Mtu huyu aliapa kukaa na mama yake siku zote za maisha yake. Amepoteza ndugu zake wote na badala ya kuoa, mwanaume huyu alichagua kubaki hapa akimsaidia mama yake ambaye ameishi miaka 100. Anasema hawezi kamwe kufikiria kuishi maisha bila mama yake. Na hii ndiyo hadithi yao.
Nitwa Munyandinda Emmanuel.
Munyandinda Emmanuel.
Saverina Nyirabaritonda.
Yeye ni mmoja wa watu wazee zaidi katika eneo hili ambaye ameishi kwa zaidi ya miongo 10 na bado ana nguvu. Anasema kuishi kwa amani na wengine kunaweza kuwa sababu ya yeye kuishi muda mrefu zaidi. Anasema yeye ni mzee sana, ni ngumu kukumbuka kila kitu alichopitia, lakini anasema ana furaha kuishi kwa muda wote huo, na sasa anatumia siku zake zilizobaki kuwa na furaha na kutabasamu bila kujali maisha yanaendaje. Kikongwe huyu alizaa watoto 9 na waliishi kwa furaha, na Emmanuel alikuwa ni mtoto wa 7. Ingawa waliishi kwa furaha, lakini haikudumu kwa muda mrefu kwa sababu kilichotokea kiliwasikitisha sana. Watoto wake walikuwa shuleni, lakini baada ya muda mfupi Emmanuel aliugua kwa namna ya kushangaza na miguu yake ikaanza kuwa mikubwa na kuoza, jambo ambalo lilimlazimu kuacha shule kwa sababu hakuweza kusimama wala kutembea kwenda shule kila siku. Miguu yake ilivimba na kuwa na maumivu, hivyo alibaki nyumbani. Wakati wazazi wakihangaika juu ya ugonjwa huo, hospitali za enzi zile zilikuwa mbali sana, na hii ikawa ni kikwazo na kupelekea kushindwa kumpeleka hospitali, na pia hakuwa na watu ambao wangetumia masaa 3 kumbeba na kumpeleka. Kiukweli hali yake ilizidi kuwa mbaya sana. Walijaribu kutumia dawa za mitishamba kumtibu, lakini yote hayakufanikiwa. Baadaye kukatokea jambo la kusikitisha tena. Kikongwe huyu alifiwa na mume wake, na huo ukawa mzigo mkubwa kwake, kwani aliachiwa watoto 9 akiwemo Emmanuel ambaye alikuwa mgonjwa sana. Basi hali ilizidi kuwa ngumu zaidi. Baadaye watoto hao wakawa wakubwa, wake kwa waume, lakini haukupita muda mrefu sana wakaanza kufa mmoja baada ya mwingine kwa namna ya kustaajabisha. Wengi wao walikuwa wamekwenda mjini kufanya kazi na huko ndiko walikofia. Alibaki na watoto wawili tu. Hawa watoto wawili wamekuwa wakilindana na kutunzana wao kwa wao. Emmanuel alipokuwa mkubwa akatamani kuoa, hivyo aliwatongoza baadhi ya wasichana, lakini wote walimkataa. Aliendelea kujaribu kuongea nao miaka kwa miaka huku akiendelea kuzeeka. Mwisho wa siku alikata tamaa na kufanya uamuzi ambao ni ngumu kwa mtu mwingine kufikiria. Mtu pekee ambaye alimpenda kwa dhati ni mama yake tu, hivyo alijitolea kuendelea kuishi naye siku zote huku akimtunza katika maisha yake yote. Na huyu ndiye alikuwa furaha yake ya kudumu. Kwa kuwa kwa sasa mama yake ni mzee sana na hawezi kufanya jambo lolote peke yake, hivyo yeye ndiye anayefanya kazi zote za nyumbani, licha ya hali ngumu ya maisha anayoishi, na anajua kuwa yeye ndiye mtu pekee anayemsaidia mama yake. Hivyo ukiondoa yeye, hakuna mtu mwingine anayemhudumia mama yake. Analima, anachota maji, anapika na kazi mbalimbali za hapa nyumbani. Alipoulizwa kama ana mpango wa kupata mtoto, alijibu kuwa hapendezwi na chochote zaidi ya kukaa na mama yake, na anasema huenda mpango huo akawa nao baada ya mama yake kuondoka duniani. Wanaishi katika hali duni ya maisha na wangefurahi kuona hali yao ya maisha ikibadilika na kuwa nzuri. Anaendelea kumwombea Mungu amlinde mama yake, kwani hataki kuishi bila mama yake. Ni kisa cha kusikitisha sana kuona mwanamke mwenye umri wa miaka 102 na aliyezaa watoto 9 na wote wakawa wakubwa, lakini hajabahatika kupata hata mjukuu mmoja. Watu wengi wanaoishi karibu na mtaa huu huwa wanatamani kama angeweza kupata mjukuu kabla ya kifo chake. Emmanuel hajawahi kwenda hospitali na wote hawajui anaumwa nini. Ingekuwa vizuri kama angeweza kupimwa ili kujua nini tatizo haswa, aweze kupata matibabu. Unaweza kumsaidia kwa kumchangia kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa, au kumtafuta kupitia simu kwa namba ambazo tutaziweka kwenye maelezo ya video hii. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.